Safari, safari, kule nilikotoka ni mbali, naikumbuka safari, safari, kule nilikotoka ni mbali. Mala nikanyage mabonde, mala nikanyage visiki, oh, ni mbali. Mala nikanyage mabonde, mala nikanyage visiki, oh, ni mbali. Machozi machoni nilia, eti upweke ulinitawala, sikuwa na wakunifariji. Machozi machoni nilia, eti upweke ulinitawala, sikuwa na wakunifariji.
Na mimi hapa nilijawa woga, pepo wa upweke ulinipuliza.
Alexis on the beat.
Mbarikiwa,
Vicky Bandes.
baraka yangu wewe, zawadi yangu wewe, ukitabasamu unateka moyo wangu, baraka yangu wewe, zawadi yangu wewe, ukitabasamu unateka moyo wangu, baraka yangu nanena mema juu yako, baraka yangu.
Many beats on the beat. I know this might sound crazy to question how much you care about me or how much you love me. In my darkest hours, will you cry with me? Or will you be the first one to crucify me? When everybody leaves, will you stay to comfort me? Or will you be on the first line to confront me? Hey, curiosity's taking a toll of me, pushing me to ask, will you love me the same? Will you love me the same? When I lose my voice, lose my sight, when I lose everything, will you love me the same? Ninayoyauliza yana maana, kesho yake mwakika, sitaki lawama. Kama ningekuwa na kipimo cha mtima, bila kuhangaika, hakika ningeridhika. Wengi niliwaamini wakati wangu wa kisa, nikawaona mbele wakinipesa, niliposhuka wao wakapanda, niliponyosha mkono wakakunja.
Okay, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nipende sasa kutumia fursa hii Kuwakaribisha ndani ya nyumba kwa ajili ya kuwapongeza vijana wetu Godian and Pendo ambao wamefunga pingu za maisha. Niombe ushiriki mzuri kabisa, tucheze nao, tufurahi nao, lakini pia tule nao pamoja. Wakati huo tunakwenda sasa kuwaleta wazazi upande wa bwana harusi, na wazazi wanapokuja ni waombe washiriki wote tutasimama ili tucheze nao, wajisikie kwamba sasa wamepokelewa vizuri na wako nyumbani. Studio, naomba sasa twende pamoja, twende kuwaleta wazazi wa bwana harusi. Wakati makofi mengi sana, vigelegele kwa wingi, wazazi wa bwana harusi wanapoingia ndani ya ukumbi. Safi kabisa. Vigelegele wakati wazazi wanakuja namna hiyo, mimina. Safi kabisa. Twende. Vigelegele kwa wazazi jamani, vigelegele kwao. Mambo mazuri. Mzee wangu Miko, tunaendelea kucheza hapa. Tuendelee kucheza. Tembea tuje. Tunaendelea kucheza hapa. Tunaendelea kucheza hapa. Wakati huo tunageuka, tunaangalia wageni waalikwa. Tunageuka. Hey! Twende. Twende. Vigelegele kwao. Ng'ombe wazazi, wazazi wangu mulimo. Mulimo. Shangilieni kwa makofi na vigelegele basi. Sasa nawaona nyinyi ndio wenye sherehe, alafu mmenuna, mmevigaya, alafu kama mmeroana. Studio, hebu rudia wimbo Mimina nione wanavyocheza bwana. Kama hawawezi. Twende. Twende. Mimina. Mimina. Mzee, naomba ugeuke huko. Geuka huko. Jamani, makofi gelegele kwa wazazi wetu. Mambo ni mazuri. Sasa mkiwa mmesimama hapa, tunakwenda kuwaleta wageni, na ni wageni wenu, mtawapokea na kisha mtawapeleka pale wakakae. Wakishakaa na sisi tunakwenda kukaa. Mambo safi eh? Jipigieni makofi kwa mara nyingine tena. Sasa ni wazazi. Hao nao ni wazazi sasa wa bibi harusi. Mambo hayo. Twende, twende, twende. Cheza wageni waalikwa, eh? Oh. Jamani, makofi na vigelegele kwa bibi harusi wangu. Asante bibi wa harusi, habari ya wewe? Mambo safi jamani, vigelegele tena. Yes, ninaona uko peke yako, lakini sijui bwana harusi anapatikana wapi. Hebu niambie umemwacha wapi? Karibu. Anakuja. Niombe wageni waalikwa wote tukae. Wageni waalikwa wote tukae ili tuweze kuliona tukio. Naomba mlete bibi wa harusi wakati bwana wa harusi anakuja. Yes, makofi na vigelegele. Wewe umeona mambo hayo? Bwana wa harusi anaibuka. Anaibuka, hatujui wapi alipokuwa. Makofi na vigelegele kwao. Wewe, yeah. Mambo mazuri kabisa.
Maharusi wamependeza hawajapendeza? Makofi na vigelegele mengi sana. Mambo ni mazuri, maharusi wamependeza, leo ni siku yao. Ni makofi na vigelegele kwao. Asante, naomba sasa mchukue mkasi. Tuchukue mkasi kwa pamoja. Tutakata utepe kwa Utatu Mtakatifu. Yes, safi kabisa. Tukamate wote wawili, tuinue juu kwanza. Nitaanza sasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, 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 amen. Nyingi makofi na vigelegele. Maharusi wangu wako hapa, wameshafika. Sasa nahitaji kusikia walau sauti kabla ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Nianze na bwana harusi wangu. Naomba ukamate mic, nahitaji kusikia sauti tu. Mr. Godian, habari ya wewe?
Habari ni njema.
Hongera sana kwa tukio hili kubwa.
Asante sana.
Na wakati huo nataka kujua unajisikiaje siku ya leo?
Furaha nilionayo moyoni haiwezi kuelezeka.
Asante jamani, makofi na vigelegele kwao. Furaha alionayo haielezeki. Yupo Queen, sweet wa God. Nisikie sauti ambayo imemfanya God kutembea mwendo mrefu. Karibu bidii. Swali moja tu, unajisikiaje tu siku ya leo?
Sikia vizuri sana.
Safi kabisa. Na nini unamwahidi mumeo Mr. God?
Tamlinda katika shida na raha.
Safi, makofi na vigelegele kwake. Yes, na ndio wajibu wa kina mama. Jamani, tuwapigie makofi kina mama. Yes, we have Elena. We have Elena. Stand up and raise your hands, please. Very good. Makofi na vigelegele kwake. Also we have Geita. Geita? Yes, makofi na vigelegele kwake. Huo ni utambulisho kwa ufupi. Mr. God, karibu. Karibu kwa utambulisho.
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe oye. Mmepoa sana. Mmepoa sana. Na siwezi kutambulisha mkiwa mmepoa. Siwezi kutambulisha mkiwa mmepoa. MC, naomba wachangamshe kidogo.
Yes. Safi kabisa. Jamani, mmeona kazi mlionipa? Jamani, sherehe oye! Mambo si hayo. Karibu kwa utambulisho wako vizuri.
Asante sana. Nitaka kuona kama tuko pamoja. Awali ya yote tumtangulize Mwenyezi Mungu, na kazi niliyopewa ni moja tu ya kuweza kutambulisha. Cha kwanza kabisa nipende kuwatambulisha wazazi wangu, baba na mama, ambao wamenifanya mpaka leo niko hapa. Popote pale walipo, wasimame watupungie mkono. Classmate kidato cha 5 na cha 6 kama mpo, mtupungie mkono, watakuwa wako njiani. Baada ya hapo, wafanyakazi wenzangu popote pale mlipo, msimame mtupungie mkono. My workers. Asanteni sana. Mafundi wenzangu popote pale mlipo, msimame mtupungie mkono, ambao mmenishauri katika design. Asanteni sana, asanteni sana. Alexander Yakobo niko naye hapa, awapungie mkono. Ni rafiki yangu, ni classmate wangu, lakini pia ni ndugu yangu. Baada ya hapo nimebakiza nafasi kama tatu hivi, mbili zikiwa ni special sana. Nafasi ya kwanza inaenda kwa watoto wangu ambao ni Double D, mmoja akiwa anaitwa Dionisia, mwingine akiwa anaitwa Dervin. Kama wapo wasogea hapa mbele wapungie mkono.
Njoni hapa. Hawa ni wanangu wapendwa.
Safi sana.
Huyu anaitwa Delvin. Huyu anaitwa Dionisia Godian Michael. Huyu anaitwa Delvin. Wote ni wanangu wa kuwazaa. Wana baba mmoja, mama mmoja.
Hongereni sana.
Asante, naombeni mwende mkakae katulie. Baada ya hapo, nafasi iliyobaki ni ya pekee sana. Nipende kumtambulisha my love.
Sasa nyumba moja,